Hivi ulikuwa unafahamu kama hapo zamani mwezi Januari haukuwa mwezi wa kwanza na watu walikuwa na siku 8 katika wiki na sio 7 kama zilivyo sasa? Basi leo nataka nikujuze historia ya chimbuko la majina ya siku, miezi na maana zake. Kihistoria, watu wa kwanza kabisa kuzipa majina siku na miezi ni wale wa Babiloni ambao Mungu aliwapa akili na utashi wa hali ya juu mpaka kufikia hatua ya kutaka kufika alipo Mungu kwa kujenga mnara mrefu mpaka mbinguni. Baada ya watu wa Babiloni kuzipa majina siku hizo, viongozi wa nchi ya Kiroma wakaiga mfumo huo, lakini siku hizo wakazipa majina ya miungu yao: Mungu Mercury, Mungu Venus, Mungu Mars, Jupiter na Saturn. Wakaongeza na Moon na Sun, yani jua na mwezi. Waroma walizipa siku majina ya miungu yao kwa sababu waliona uhusiano kati ya miungu na mabadiliko ya siku, kwani walikuwa wanaiona miungu yao kila ifikapo nyakati za usiku. Karne ya 21 kabla ya Kristo, Wajerumani nao waliiga Waroma na kuzipa majina siku kulingana na miungu yao, na ni majina hayo ambayo tunatumia mpaka hivi sasa. Hebu sasa tuangalie chimbuko la majina ya miezi ilianziaje. Hapo zamani mwezi Machi ambao hivi sasa ni mwezi wa tatu ndio ulikuwa mwezi wa kwanza katika mwaka, sio Januari kama tunavyofahamu. Hawakuona ulazima wa kuzipa majina Januari na Februari kwa sababu miezi hiyo serikali na jeshi vilikuwa havifanyi kazi kutokana na baridi. Kwa hiyo miezi iliyokuwa na majina ilikuwa ni March mpaka Disemba. Mwezi March ulipewa jina la mungu Mars ambaye ni mungu wa vita, kwa sababu huo ndo ulikuwa mwezi mipango mingi ya kijeshi hupangwa. Mwezi April kama tunavyofahamu, mwezi wa 4 kwa Kilatini maana yake ni to open, yaani kufunguka. Mwezi huu ulipewa jina hilo kwa sababu ndio kipindi ambacho maua yalikuwa yakichanua vizuri. Mwezi Mei ambao ndio ulikuwa mwezi wa tatu kwao, ambao sasa hivi tunaujua kama mwezi wa tano, ulipewa jina la mungu Maiesta au Maia ambaye alikuwa ni mungu wa heshima. Mwezi Juni ambao ulikuwa ni mwezi wa 4 kwao na hivi sasa tunaofahamu kama ni mwezi wa 6, ulipewa jina la mungu Juno. Mwezi Julai ulikuwa ukiitwa Quintilis, yani mwezi wa tano, lakini alipozaliwa kiongozi wa Roma Julio Caesar katika mwezi huu wakaubadilisha jina kwa heshima yake na kuuita Julai. Mwezi August nao ulikuwa ukiitwa Sextilis, ukimaanisha mwezi wa sita, lakini ulibadilishwa na kupewa jina la kiongozi wa Roma Augustus, ambaye ndani ya mwezi huu alipata mafanikio makubwa katika serikali yake. Kwa hiyo kama umezaliwa August, piga kazi, utafanikiwa kama Augustus. Mwezi Septemba ulibaki kama ulivyo, ulikuwa ukiitwa September, yani mwezi wa saba. Oktoba uliitwa kama ulivyo mwezi wa nane. Novemba ulibaki kama ulivyo na Disemba pia. Kwa hiyo kulingana na kalenda yao, mwezi Januari na mwezi Februari ndio ilikuwa miezi ya mwisho wa mwaka. Baadaye Julio Caesar alibadilisha na kuiweka mwanzo wa mwaka, huku Januari na Februari ikiwa ni miezi ya kujitathmini, kuweka mipango, kuanza upya na kujitakasa. Kwa hiyo mwezi Januari ni mwezi unaotakiwa kuweka mipango yako ili mwaka mzima uweze kuifanya na kuweza kuitimiza. Januari ulipewa jina hilo kutokana na mungu Janus ambaye ni God of beginning and an end, yani mungu wa Alpha na Omega. Huku Februari ukipewa jina la mungu Februus ambaye alikuwa ni mungu wa kujitakasa na sherehe. Sherehe nyingi za Kiroma zilifanyika katika mwezi huu. Siku ya Jumapili ambayo ndugu zetu wa Kristo wanakwenda kanisani kufanya ibada, yani kwa Kiingereza inaitwa Sunday, ilitokana na jina la Sunan Daeg ambayo maana yake ni siku ya jua. Watu hawa waliipa siku hii maalum kwa ajili ya mungu wao jua. Jumatatu ambayo ni Monday, siku ya kazi na siku ya mapambano, ilitokana na jina Monandaeg, ikiwa maana yake ni siku ya mwezi. Waliipa jina siku hii kwa heshima ya mungu mwezi ambaye waliamini ni kaka wa mungu jua. Siku ya Jumanne inayofahamika kama Tuesday, watu wa Roma walikuwa wakiita Dies Martis kwa ajili ya mungu wao Mars ambaye alikuwa ni mungu wa vita. Wajerumani walipoiga wakaondoa jina Mars kwa sababu huyo si miongoni mwa miungu yao, wakaiita Tuesdag kwa heshima ya mungu Tiu, mungu wao wa vita. Jumatano ambayo ni Wednesday iliitwa Woodnesdag na ilipewa jina kwa heshima ya mungu Woden, mungu wa busara, ushindi, miujiza na kifo. Kwa hiyo ushindi wa wekundu wa Msimbazi katika siku ya Jumatano ni baraka za mungu Woden, ushindi. Alhamis ambayo ni Thursday ilikuwa ikiitwa Thorsdag kwa heshima ya mungu Thor ambaye ni mungu wa radi, nguvu na ulinzi. Huku siku ya Ijumaa kama wana wa Dar es Salaam wanavyoita siku ya biriani, huku ndugu zetu Waislamu wakienda kufanya ibada, ilipewa jina kutokana na mke wa mungu Woden aitwaye Frigg. Kwao Ijumaa ilikuwa ikiitwa Frigg Daeg. Siku ya Jumamosi Wajerumani hawakuipa jina la mungu yoyote na waliiacha kama ilivyoitwa na Waroma, Saturday. Hivyo ndio siku za wiki zilivyopewa majina.